Watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Na hili tuliwahi kulizungumzia kipindi cha nyuma, tukasema wapo baadhi ya viongozi wa dini wanashindwa kutimiza wajibu wao, lakini inawezekana kwa kujua ama kwa kutokujua.
Ndio.
Kwa hiyo ni wajibu wa watu wenye dhamana, hasa kwenye nafasi ya imani, kwa kipindi hiki ni muhimu sana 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 sana. Kuna kipindi tuliwahi kuzungumzia, lakini kitaaluma tukasema athari za majina kutokuendana kwenye ndoa.
Mhm. Ndio.
Mm.
Nafikiri mnaanza kuona.
Mm.
Yeah.
Tunaposema ni kwamba kwa mfano yule wa Mwanza alikuwa S na mke alikuwa S.
Naam.
Kwa hiyo hapa ni tatizo kwa sababu tabia
Mm.
Oh.
zinafanana. Kwa hiyo inawezekana kukawa na shida ambayo ilikuwepo muda mrefu.
Sawa sawa.
Kwa tuishie hapo.
Mm.
Kuna haja kuongeza nguvu kwenye imani.
Elimu ya dini, ndio.
Imani zaidi, kwa sababu kama hakuna imani hakuna huruma, na kama hakuna huruma hakuna upendo.
Mm.
Kwa hiyo haya mambo lazima yaongezeke. Kwa mfano tuchukulie labda watu majina hayaendani, okay, washaoana, lakini huruma na upendo ikiwepo, manake watu wanastahamiliana.
Mm.
Ndio. Watajua jinsi ya kufiksi mapungufu yao, ndio.
Subira, yani subira inahitajika. Kwa hiyo utaona subira hamna, maadili hakuna, vitu kama hivyo vinaleta shida sana. Hivi vitu tumekuwa tukiongea mara kwa mara, sawa? Yani tupende tusipende, kuna haja ya kujitolea kwa 100% kuleta mabadiliko kwenye jamii.
Mm.
Yani hilo ni moja tu, lakini bado jumlisha ugumu wa maisha.
Ndio.
Sasa unafikiria huyu mtu anakuaje? Kwa hiyo
Mm.
Ndio.
ukimpa, wenyewe wanasema madili, lolote anafanya kwa sababu hana anachoogopa.
Ndio.